Mara amepigwa ngoma ya kabila hili, hatujakaa sawa, wanapanda wengine. Yani ni burudani inayonogeshwa na ushindani wa kukata na mundu. Karibu tujumuike pamoja na utajiri wa utamaduni katika tamasha la Tulia Traditional Dances Festival. Ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni litakalofanyika Tukuyu mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 2018. Tamasha hili litahusisha mashindano ya vikundi vya ngoma kutoka katika mikoa 31, huku washindi wakijinyakulia zawadi mbalimbali kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kufanya maonyesho katika hoteli ya kitalii, na kubwa kuliko ni fursa ya kushiriki katika tamasha kubwa la kitamaduni litakalofanyika nchini India. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Nyote mnakaribishwa.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya leo imeendeleza kufanya mikutano yake ya kampeni katika kata Nsalaga iliyopo jijini Mbeya. Akiongea mbele ya wakazi wa Nsalaga, naibu spika Daktari Tulia Ackson amesema serikali ya awamu ya tano ni ya utekelezaji na sio ya maneno. Amewataka wakazi hao wa kata ya Nsalaga kumchagua mgombea udiwani wa CCM ili waletee maendeleo. Kwa undani wa taarifa hii ungana nasi kupitia HAROUB TV Online.
Ndugu yetu Ngogo, sisi tuna uhakika Wanasolemba mtampa kura, Wanasolemba mtampa kura na Wanaitezi Milimani mtampa kura. Lakini leo tumewaletea ahadi zinazotekelezeka. CCM oye! Na sisi ndio watu ambao tunatekeleza ilani kuanzia kule kwa rais mpaka huku chini. CCM oye! Akisimama Rais Magufuli anasimama kama rais, lakini pia kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Leo hii tumekuja na viongozi wote wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi na pia wa wilaya ya Mbeya mjini. Ni kwa sababu hawa wakizungumza na mwenyekiti wa CCM ndiye rais huyo huyo. Na hii serikali tunaposema ni ya CCM ndio yenye fedha. Tukisema tutatekeleza jambo ni kweli tutafanya. CCM oye! Lakini pamoja na hayo, pamoja na kwamba mmekuwa mkikipa kura Chama cha Mapinduzi, tumeambiwa ziko changamoto hapa. Pamoja na mengine yote, leo niungane na naibu waziri kilimo, amepiga hata magoti hapa kuomba kura, lakini akiahidi kuhusu shule. Na mimi nisisitize, ndugu yetu Ngogo, sisi tuna uhakika Wanasolemba mtampa kura, Wanasolemba mtampa kura na Wanaitezi Milimani mtampa kura. Lakini leo tumewaletea ahadi zinazotekelezeka. CCM oye! Na sisi ndio watu ambao tunatekeleza ilani kuanzia kule kwa rais mpaka huku chini. CCM oye!
Naye naibu waziri wa kilimo Daktari Mary Mwanjelwa amesema serikali ya Magufuli itawatatulia matatizo ikiwemo wakulima pamoja na matatizo ya shule ambayo wananchi hao walitoa kilio chao.
Nyumbani kumenoga, kwa Magufuli kumenoga. Na hapa Nsalaga, tena hapa Solemba hapa mna matatizo ya shule, kweli si kweli? Kweli si kweli? Shule kwa muda mrefu mnaahidiwa kwamba itajengwa, itafunguliwa, haifunguliwi kwa sababu diwani aliyekuwepo alikuwa anafanya kazi na nani? Alikuwa hana serikali. Na ndio maana hiyo shule mlikuwa mnapigwa danadana tu, kwa sababu diwani wenu alikuwa hana nguvu, hana sauti, hana serikali. Atamwambia nani akasikilizwa? Mmenielewa hapo? Mmenielewa vizuri? Lakini leo hii mkimpa kaka yangu Daudi Ngogo kwenye tiketi ya CCM, mimi ninawahakikishia tena kama diwani mwenzangu kwenye halmashauri ya jiji la Mbeya, na mimi kama naibu waziri wa kilimo, na ninaelewa pia mnafukuzwa kwenye mashamba, kwenye misitu hapo, kweli si kweli? Na ninaelewa kabisa wakulima mnapata tabu kwa sababu mnafukuzwa kwenye misitu hiyo na nyinyi mnataka kulima. Na mimi kama naibu waziri wa kilimo naomba niwaambie na kuhakikishia, toeni kura kwa CCM, na hii sio bla bla, na Nafanya kweli.
Ulizeni ofisi za Chadema ziko wapi Mbeya mjini, mnazifahamu? Ulizeni ziko wapi? Ngoja niwaambieni, mimi ninayefahamu Chadema, wala situkani, ni ukweli, hata Mungu anajua. Ofisi ya Chadema iko pale Ilolo pale, ukitokea Kiumbe kuelekea hivi unapokwenda Mkapa, imeandikwa ofisi ya wilaya ya Chadema. Ina mlango umepasuka, ina kiti na cha plastiki ambacho anakalia sugu, nacho kimepasuka. Sasa hivi juzi nimeambiwa yule mzee anadai kodi ya miezi mitatu hajalipa. Na mimi nimewaambia Chadema, hata kule kwenye kampeni nimesema wasipolipa, nilisema mpaka leo Jumatano, wasipolipa mimi nitatafuta hela nitalipa, alafu nitaweka bendera ya Chama cha Mapinduzi pale. Namtafuta yule mzee, nimetuma vijana wawili wamekwenda, wameonana naye jana, na wakilipa nitatangaza kwamba sasa wamelipa. Hebu niambieni, ofisi za chama za wilaya, chama hiki mnachosema kinaweza kuleta maendeleo, hawajalipa kodi miezi mitatu. Chama chenye mbunge, chama chenye madiwani, chama chenye meya, hawajalipa. Wanapata posho, wanapata mishahara, hawajalipa ofisi yao. Wanawezaje kuleta maendeleo kwenye jiji letu la Mbeya?
Oh, damu ya Yesu imenifanya ning'are. Still alive.
Kampuni ya mabasi ya Rungwe Express imekuletea mabasi mapya na yenye ubora wenye viwango vya hali ya juu. Uongozi unawatangazia wasafiri wote kuwa imekwisha anza safari zake za kwenda mikoa ifuatayo: Mbeya, Dar es Salaam, Tunduma, Dar es Salaam, Kahama, Dar es Salaam, Kyela, Dar es Salaam, Tabora, Dar es Salaam. Magari ya Rungwe ni ya uhakika. Unapokuwa safarini utaendelea kupata huduma mbalimbali kama vinywaji laini, kuchaji simu, kipupwe yani AC, pamoja na kuangalia burudani mbalimbali unapokuwa ndani ya mabasi ya Rungwe Express. Wahi kukata tiketi yako mapema.